Sio, hongera sana, mnapata ushindi kwenye mechi muhimu. Hongera sana.
Asante sana, asante sana, alhamdulillah.
Yeah. Ilikuwa ngumu.
Kila mechi iko ngumu. Ni kwa matokeo utasema nono, ile mechi ilikuwa mzuri.
Pressure ilikuwaje kwenu kama viongozi kabla ya mchezo?
Tulikuwa na pressure but tulijua, tuliwaza, tulijua tutapata matokeo leo. Kwa nini? Kwa mchezaji, kama unafuata mechi ya Yanga hii inapita hii mechi nne, mchezaji yuko juu,
Performance ya timu umeionaje?
Performance iko juu, performance ya timu. Leo Mazembe alipaswa kupata hata sita. Mazembe anabati
Bahati ni kwa upande wake.
ndio.
Kipi hasa sio mlikiona mpaka wanaamini Mazembe alipaswa kula goli 6?
Ndio.
Kuijua kwako Mazembe imesaidia kufanya kazi pale TP Mazembe.
Saidia ama kuchangia?
Unawajua, you know them.
Yeah, tunawajua but najua tena Yanga hapa sasa, Yanga iko moto.
Okay.
Yanga hapa sasa
Iko moto.
iko moto.
Performance ya bwana mdogo Clement Mzize
No, performance ya wa mchezaji wote nzuri sana. Yanga ni timu, sio mtu mmoja.
Possibility ya kwenda robo finali, quarter final unaionaje?
Twende polepole. Mzungu anasema one step at a time. Hii njo one step. Step mbili itakuja Mauritania. Step tatu mechi ya mwisho.
Kwa imani ipo kubwa. Sahihi. Okay.
Twende polepole.
Na mnaamini inawezekana.
Hii inawezekana inshallah.
Baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzo mlivunjika moyo kama viongozi?
Hapana. You have to believe in your team. You have to trust your team. Na kukumbusha mwaka jana ilikuwa je? Kama tunapata ushindi ya nne, tumepita. Hakuna mtu aliwaza itafanikia.
Kila kitu kinawezekana.
unaiona hiyo ikitokea mwaka huu?
No. Twende polepole. Nishakwambia, twende polepole.
Okay.
Leo tunashukuru Mungu, tunashukuru wa mashabiki na wanachama wa Yanga, wa mchezaji, technical bench. Tuangalie mechi hii itafuata.
Okay, uwezo wa kocha kwa maana anachokionyesha kinawapa matumaini kiasi gani wana Yanga kwamba mpo kwenye mikono salama?
No. Everything is good.
Everything?
Is good.
Everything?
Is good.
Matumaini ni makubwa.
Ndio.
Asante sana, sio?
Asante.